Rais na mimi. Kwanza mimi hamjui pahali mlinitoa. Nilikuwa kwa kona mbaya sana. Nilikuwa nimefinywa. Eh? Nilikuwa nalia kama panya. Nyinyi watu ya Nandi, you are my people. Mimi I love you. Mkinihitaji nitakuwa hapa. Si ndio? Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, Rais William Ruto ako sawa, ako na mtu ya kumchunga. Si ndio? Na siasa yake nimepanga na iko vizuri hapo mbele. Na atashikiliwa hii wakati nakuja hata kuliko ile wakati mwingine. Si ndio? Na mimi niko hapo. Kazi yake ni kuangalia mbele, mimi nikiwa nyuma yake, mimi ndio naangalia kando na kando na nyuma. Hakuna mtu naweza msumbua. Hiyo kazi mniwachie. Mmeniwachia? Mmeniwachia? Nyinyi sasa mzalishe chakula, mfanye kazi, muongeze watoto tukue wengi. Mtaongeza watoto? Na ndio mimi nimesema hii mambo ya pombe siwezi kubali. Hii pombe karibu ituhangaishe. Vijana walikuwa wanakunywa, wanalala kwa mtaro. Ameoa juzi, bibi yako kwa kitanda, yeye analala chini ya kitanda. Sasa hiyo ni boma gani? Akina mama wanalia. So hiyo tumesema pombe haramu hatuwezi kubali. Nilikuwa na mkutano siku ya Alhamisi, mkutano kubwa na kila mtu. Na wiki inakuja tutatangaza hatua kali ile tutachukua. Na ile maneno tumepanga, hii watu nauza hii pombe haramu ni hii Kenya watahama. Watahama hii Kenya. Tutatangaza. Na kuna we cannot accept. Hatuwezi kubali mtu kuuzia watu sumu. Hii Kenya hii imeharibika kwa sababu wananchi walikuwa wanakunywa pombe na viongozi wanakunywa pombe. So hakuna mtu ya kuangalia, kila mtu ni mle. Viongozi ni walevi, raia ni walevi. Sasa mimi nauliza nyinyi, rais wa Kenya, naibu wake hawakunywi pombe. Hii watoto wetu watamalizwa na pombe tukiwa tunafanya kazi gani? Hatuwezi kubali. Na mimi naomba kanisa pia mtusaidie. Talk to our young people, tuambie maana ya kukaa sober ndio waweze kufanya kazi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana sana sana. Tutakuja tena na tena. Cynthia, we want to thank you for inviting us here and for this good and great decision to give back to God, ikiwa thanksgiving for his mercy towards you and your family. Na kwa hivyo sisi tuko hapa zote sasa, tuchange ndio tuweze kwenda kwa shule hiyo ingine na hii kanisa iweze kujengeka. Nimeambiwa ati chief nakaa pale, hiyo hapana kazi yangu, hapana ya Felix, hiyo ni MP atajenga ile, na nitamwambia yeye hatuwezi muweka alama because amekuja juzi. Kazi ya ofisi ya chief na assistant chief, hiyo ni kazi ya MP. Ajenge ofisi mzuri na ajengee chief mpaka pahali ya kupikia chai, ndio watu wakija kuona chief wanapata chai, kama iko mkate wanapewa na inawekwa Blue Band, si ndio? So I'll talk to Honorable Kirwa, atajenga hiyo hiyo, tutakubaliana. Hii ni aibu, lakini he just came the other day, kwa hivyo hatuwezi mwekea lawama. Hiyo ni kazi ya MP. It's a simple job. With 1.5 million we should have a good office, isn't it? So hiyo tutamwambia na atajenga ndio tuweze kukaa sawa sawa. So how do we collect the money, Cynthia?